Niko ambaye niko. Uaminifu wake ni wa vizazi hata na vizazi. Ukuu wake ni wa milele. Jehova Shammah, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, hakuna kama wewe Jehova Shammah. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu. Haleluya, hakuna kama wewe Jesus. Ni mwabudu nani mimi kama si wewe? Ni mwabudu nani mimi kama si wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Mtu mmoja angeinua mikono yake juu. Ni mwabudu nani mimi kama si wewe? Ni mwabudu nani mimi kama si wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Ah, ila ni wewe, ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani
Mwabudu nani mimi
kama si wewe?
kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
Kama si wewe hakuna
Hakuna mwingine wa kuabudu
wa kumwabudu ila ni wewe,
ila ni wewe Jehova,
ila ni wewe
ila ni wewe Jehova.
Jehova. Nimpende nani? Nimpende nani mimi kama sio wewe? Nimpende nani mimi kama sio wewe? Hakuna
Hakuna mwingine wa kupenda ila ni wewe Jehova,
ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Bwana
ila ni wewe Jehova.
Jehova. Ni mwabudu nani?
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
Ni mwabudu nani?
Nimwabudu nani mimi
Ni mwabudu nani kama si wewe?
kama sio wewe?
Hakuna
Hakuna mwingine wa kuabudu
ila ni wewe,
ila ni wewe Jehova,
ila ni wewe Bwana, ni wewe Jehova.
ila ni wewe
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji wa kusifu, watakatifu twakuabudu. Mfalme, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Mwambie umeinuliwa juu.
Umeinuliwa, umeinuliwa,
Mfalme,
Twakuabudu Mfalme, umetamalaki juu.
umejaa neema,
Umejaa neema, umejaa neema, umejaa neema tu.
uumbaji
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umetamalaki juu.
watakatifu. Mfalme, umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
inuliwa, e Baba, uumbaji,
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Mfalme, Mfalme, umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
umeinuliwa, e Baba, uumbaji,
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana, hey. Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme. Paza sauti yako mwambie wewe
Wewe ni Bwana
Mfalme,
Mfalme, wewe ni Bwana
Mfalme,
Mfalme, wewe ni Bwana
wewe ni Mfalme wa wafalme,
Mfalme, wewe ni Bwana
wewe ni Bwana Mfalme, Mfalme,
Mfalme,
wewe ni
wewe ni Bwana
Mfalme,
Mfalme, wewe ni Bwana
wewe ni, wewe ni Mfalme, Mfalme,
Mfalme.
wewe ni. Twalibariki jina lako. Hebu liite jina la Yesu jioni leo. Mwambie Mfalme, Mfalme, hakuna kama wewe. Wacha tuliabudu jina lako, maana linastahili, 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 milele na milele, vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Wewe ni
Wewe ni Bwana
Mfalme,
Mfalme, wewe ni Bwana
wewe ni Mfalme,
Mfalme, unatawala.
unatawala. Ita Yesu
Mfalme, unatawala.
Mfalme, Mfalme,
Mfalme, watawala.
watawala. Bwana Yesu
Mfalme, watawala.
Mfalme.
Mfalme. Ni wewe peke yako mfalme unayetawala juu ya mbingu na katika nchi na katika chini ya nchi. Lihimidiwe jina lako Yesu, na liadhimishwe juu ya miungu yote. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, uliyeko, uliyekuwako, ujae na utakaye kuja, Mwenyezi mtakatifu na mwenye utukufu katika utakatifu, unayezungukwa na maserafi na wazee 24 na wale elfu mara elfu, na utukufu wako ni wa milele, wa vizazi na vizazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya siku hii ya tano ambayo umetuhuluku sisi pamoja nayo, Na sisi tunafurahia na kushangilia ndani yake katika uwepo wako. Utujalie afya njema, litukuzwe jina lako na liadhimishwe jina lako, ya Mfalme mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya watoto wako mmoja mmoja baada ya mwingine walioko kwenye viwanja hivi, wanaotutazama online. E Mungu mtakatifu, usimpite hata mmoja. Unapowazuru wengine, huyu usimpite. Angalia haja ya moyo wake, angalia kilio chake, yasikilize maneno yake yaliyo mengi na yaliyo machache. Umrehemu, upate kumponya, upate kumjibu, upate kusikia kilio chake na kumjibu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wale waliokuja hapa kwa ajili ya ndugu zao wamewakilisha picha au nguo, E Mungu mtakatifu, gusa hayo mavazi, ukawaguse wale ambao wako mbali na walioko karibu, uwaponye kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya uzao wa Ibrahimu. E Mungu, fungua masikio ya ndani wapate kupokea neno la uzima utakalolitumia kwa ajili ya maisha ya ushindi, watembee maisha ya ushuhuda katika maisha yao yote, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wale umewaandaa tangu siku ya leo kwa ajili ya wokovu na ufalme wa kwako, wawe watoto wa kwako na uzao wa kifalme na kuhani wa kifalme. Heshima na utukufu ni vyako, e Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Sehemu ya ibada ni sehemu ya ibada. Mpe Yesu makofi ya shangwe, ni sehemu ya ibada. Haleluya, haleluya. Amen and amen. Chukua nafasi yako mwana wa Mungu. Chukua nafasi yako mwana wa Mungu. Leo ni siku ya tano tukiwa na ujumbe wa neno la Mungu kwenye kichwa kinachosema mbinu za ushindi ndani ya Yesu. Na Yesu mwenyewe kwa Roho Mtakatifu aliye mwalimu mkuu amekuwa akitupitisha katika vitu vya msingi mbalimbali vya kiroho ambavyo unahitaji kuvitumia kwenye maisha yako ya kiroho. Na somo linalotuongoza katika siku hizi 8 ni Warumi 8 mstari wa 37 unaosema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Na tunazungumza juu ya ushindi, na unaposikia ushindi ujue kuna upande unaoshindwa, na kama kuna upande unaoshindwa maana yake kuna mashindano, na kama kuna mashindano, kila penye mashindano pana matumizi ya mbinu. Na Paulo akiwaandikia Waefeso analenga moja kwa moja ni nani wenye mashindano. Anasema basi kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka na katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sisi wanaozungumzwa ni kanisa. Kanisa linapita kwenye mashindano. Na tukasema kwa nini kanisa lina mashindano? Tukasema sababu kuu inayosababisha kanisa liwe kwenye mashindano ni urithi. Ni urithi, kwa sababu kanisa limekabidhiwa urithi wa vitu vyote, kwa sababu huyo Kristo ndani yake kumehifadhiwa vitu vyote. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema kama sisi ni Wakristo ni wana wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo kanisa limekabidhiwa urithi, urithi wa kila kitu kilichohifadhiwa ndani ya Kristo, ambaye ndani yake kuna utajiri wote. Na kwa hivyo tuliangalia mbinu mojawapo kwamba ni maombi. Maombi au maisha ya maombi kwa jina la Yesu, ambaye ndiye mrithi, ambaye ndiye vitu vyote vimekabidhiwa ndani yake, yeye Kristo akiwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, hao ndugu tukiwa ni sisi. Na tumejifunza kwa mapana yake juu ya hayo maombi. Kwa neema ya Mungu niliyopewa, nimekuonyesha kwa mifano kadha wa kadha juu ya hayo maombi ambayo inabidi uombe kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na kila ombi lililoko kwenye mapenzi ya Mungu linajibiwa, alimradi tu uzingatie vipimo vya kadiri ya kiwango hitajika ambacho mbingu zinahitaji, ili kwamba kwa kiwango hicho nguvu zitengenezeke zitakazoweza kufanya hayo majibu yatokee kwa upande wako. Na ni muhimu sana mambo hayo yazingatie, na kama unaandika Upitie hizo notes. Tuliona mfano wa kitabu cha Danieli, ule mfano ni muhimu sana, ambaye aliomba majuma matatu siku 21 kamili. Na tunamuona Gabrieli ambaye alikuja kujibu yale maombi. Anasema tangu siku ya kwanza Danieli uliotia nia kwa ajili ya kuingia kwenye maombi kwa ajili ya jambo lako, mbingu ziliagiza majibu. Tangu siku ya kwanza, for the first day, siku ya kwanza mbingu zilituma majibu. Lakini majibu yako yalizuiwa na mfalme wa uweza wa anga ya Uajemi, mkuu wa anga ya Uajemi. Ni pepo hilo, ni pepo la anga ya Uajemi lilizuia yale maombi siku 21. Kwa hiyo maombi ya Danieli ya mfungo wa siku 21 yalikuwa ni ya kutengeneza nguvu zitakazomsaidia malaika aliyebeba yale majibu aweze kuvuka vikwazo au upinzani ulioko kwenye ulimwengu wa roho unaozuia yale majibu yasimfikie mlengwa. Na kwa hivyo ilikuwa muhimu sana Danieli kutii kipimo na kumsikiliza Roho Mtakatifu anamuonyesha kipimo cha kadri ya kipi. Je, ni siku ngapi aombe? Kile kipimo kilikuwa cha muhimu sana, na angekatisha njiani asingepokea majibu. Ijapokuwa ameomba siku 15, 18, 19 au 20, angeachia 20 asingepata majibu. Kwa sababu yale maombi yalikuwa yanatengeneza upako wa kumsaidia Gabrieli siku 21. Unaona, yale maombi yalimchokoza Mikaeli, mkuu wa malaika, ashuke aje amsaidie Gabrieli, apambane na mkuu wa anga ya Uajemi, aachie yale majibu. Kwa hiyo unaona umuhimu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu anapokuonyesha maombi yako yana kipimo kipi cha kadri. Mungu kukujibu maombi sio shida, lakini taratibu za ulimwengu wa roho zinahitaji wewe usimame mahali fulani kuwajibika, kuhakikisha ya kwamba umewajibika kwa upande wako ipasavyo, ili uweze kupokea majibu yako au muujiza wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na tuliona hivyo vipimo vya kadri vya aina tofauti tofauti. Danieli mwenzetu alipewa kipimo cha kadri ambacho kilikuwa ni cha siku 21. Wale wa Israeli kwa kipindi cha Yoeli walipewa vipimo vya aina tofauti tofauti kulingana na utofauti wa awamu za maombi. Awamu ya kwanza walipewa idadi ya watu kadhaa, watu waliambiwa kusanyiko kuu. Na awamu ya pili walikuwa na maombi ya mkesha ambao ulikuwa ni mkesha wa usiku kucha. Hicho kilikuwa ni kipimo cha muda. Lakini pia walipewa kipimo cha idadi ya waombaji, ndio hilo kusanyiko kuu. Vipimo hivi vyote ni lazima uvizingatie unapoingia kwenye maombi, umsihi Roho Mtakatifu akusaidie. Watu wanaweza kuwa timu ya watu wachache, au Mungu akakwambia beba mwenyewe peke yako, au Mungu akakwambia hii husisha watu wawili tu wakusaidie. Na kwa sababu hiyo usife na tai shingoni kwamba ni hii nitabeba mwenyewe, uhusishe watu wengine. Lakini pia akikukatalia kuhusisha watu, hakikisha unatii hivyo vipimo vya kadri ambavyo Roho Mtakatifu anakuonyesha. Mambo haya ni ya msingi sana na hayafundishwi kila mahali. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Si kila mkutano unaweza kusikiliza ukafundishwa mambo haya, sio kila mkutano. Na ikiwa Mungu ameruhusu kwamba yapate kufundishwa namna hii, ujue ana mpango wake. Na kuna mtu anaongea naye. Inawezekana ikawa sio wewe, lakini kuna mtu anaongea naye. Inawezekana mafundisho haya hayahitajiki kwako leo, lakini kesho, kesho kutwa, kipindi kijacho yanahitajika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Jana tuliangalia mbinu ya pili ya matumizi ya neno la Mungu linalodhaminiwa na damu ya Yesu. Na tulitazama hapo kwa mapana yake kwamba katika mashindano mbinguni kule malaika walitumia damu ya Yesu na neno la ushuhuda wao. Na kwa sababu hiyo ni lazima uchunguze neno linatumikaje katika mashindano. Na tuliona kwa mapana jinsi Mungu anavyotumia neno kutembea na watu. Ni lazima uzingatie, kwa sababu Mungu atatumia neno unapokuwa unaingia kwenye maombi.
Atatumia neno, atakusemesha neno. Na lazima ujue tabia ya hilo neno litakapokuwa linaanza kufanya kazi kwako ili likusaidie. Lazima ujue tabia zake. Ukienda namna hiyo, utaishi maisha ya ushindi kila mahali uendako. Na niliwaambia, tuliona kwenye kitabu cha Luka 8 mstari wa 13 ya kwamba Mungu anapolituma neno, hilo neno lazima alionje. Kwa nini analionja neno? Tukasema mwanadamu alipoteza uaminifu. Alipopoteza uaminifu, kwa hiyo Mungu akawa haamini mwanadamu anapolituma neno lake kwake. Kwa hivyo anapoonja sio kwamba ana mashaka na neno lake, ila ana mashaka na kibebeo cha hilo neno lake. Kwa hiyo ni lazima alionje. Na tukasema maonjo yanaambatana na tabu, yanaambatana na misukosuko na dhiki. Paulo akiyajua hayo alisema tufurahi tunapopita katika dhiki, tukijua ya kuwa dhiki ina kazi yake. Kwa hiyo maonjo yanapokuja na dhiki, hiyo dhiki ina kazi yake, inabidi izae kilichokusudiwa. Na ukijua, nilikuonyesha dalili ya kujua tabu unayopitia ni Mungu. Ukijua namna hiyo, hautaanza kunungunika kama wana wa Israeli kwamba kwa nini napitia kwenye shida hii, kwa nini mimi? Hapana, utamshukuru Mungu kwa sababu ameona kuna kitu kinafaa kuonjwa ndani yako. Kwa hiyo utamshukuru Mungu. Na ukianza kuwa na tabia na kaliba hiyo, mbinguni wanafurahi wakijua ya kwamba unaelewa ni nini unachopitia. Aliwaandikia waraka wa Petro akisema, msione kuwa ni kitu kigeni mnachopitia. Maana yake ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo utamshukuru Mungu. Ukiona mlokole yuko namna hiyo, anapita kwenye dhiki, anaingia kwenye chumba cha maombi, unadhani anaenda kulia kwa Mungu kunungunika, kumbe anaingia kumshukuru Mungu kwa sababu anajua hayo ni mapenzi ya Mungu kwake. Liko jambo linaonjwa kwake. Na nilikwambia ni ishara ya kuonyesha kile ulichoahidiwa na Mungu kimekaribia kutokea waziwazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akikusemesha neno, lazima hilo neno alionje. Alionje ili kuhakikisha kibebeo cha neno lake ni safe, ni salama, kitafikisha hilo neno pale kilipokusudiwa. Ilikuwa ni lazima amuonje Ibrahimu kwa sababu alikusudia kumfanya baba wa mataifa mengi. Anatakiwa kuangalia, je, hilo neno nililolikusudia litafika? Je, ndani ya Ibrahimu kuna baba wa mataifa mengi? Ilikuwa ni lazima alionje. Bwana asifiwe. Na huwezi kuomba kuepuka maonjo, kwa sababu kuomba uepuke maonjo ni sawa na kuomba uende darasa lingine bila mtihani. Unaweza kuomba uepuke majaribu, ila huwezi kuomba uepuke maonjo. Nitumie lugha hii, nisiseme huwezi, maana unaweza. Unaweza ukapita kwenye dhiki ambayo ni maonjo yanayoonyesha kwamba unaingia kwenye kipindi kipya na kukaribia kwa udhihirifu wa jambo ambalo Mungu alikuambia kumewadia. Wewe ukafika mahali ukagaidi ukasema mimi sitaki kwenda. Ila nakushauri usiombe kuahirisha maonjo, kwa sababu ni sawa na kutamani kuvuka kidato kingine bila mtihani. Na mbingu huwa hazimvushi mtu bila kufaulu mtihani. Yaani huwezi kupata favor mbinguni wakakuvusha bure, haiwezekani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na maonjo huwa yanapokuja huwa yanakuja kwa muda. Yaani Mungu anapokusudia kumuonja mtu anaweka interval, anaweka muda kwamba anakusudia kumuonja mtu labda kwa mwezi mmoja au mwaka mmoja au muda. Lazima kuwe na muda wa yale maonjo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kunakuwa na muda wa yale maonjo. Sasa nini kitatokea leo? Leo sasa naanza kuzungumza cha leo. Nini kitatokea kama maonjo yanayokuja kwa ajili ya Mungu kuangalia kama kifaa cha kubebea yale maombi kinafaa? Nini kitatokea kama maonjo hayatazaa kilichokusudiwa? Hiyo ndio leo, andika hiyo. Nini kitatokea kama maonjo hayatazaa kilichokusudiwa? Nini kitatokea kama maonjo hayatazaa kilichokusudiwa? Yaani Mungu hataona kile alichotarajia kuona. Nini kitatokea? Nini kitatokea kama maonjo hayatazaa kile kilichokusudiwa? Yaani Mungu hatafikia mahali kuona kile alichokusudiwa kuona. Atagundua ya kwamba kifaa kilichokusudiwa kubeba hilo neno hakiko sawa. Kabla sijajibu hilo swali, nieleze kidogo hapa kwamba maonjo, kama nilivyosema jana, yanaruhusiwa na Mungu. Jana nilikwambia Mungu huwa hamjaribu mtu, ila Mungu huwa anamuonja mtu. Lugha hiyo ya kuonja imetumika mara moja tu kwenye Biblia nzima, kwenye kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 25, anaposema naye akawaonja huko. Kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 25. Lakini Biblia ya Kiswahili imetumia neno hilo majaribu kwa lugha moja ikiwa na maana mbili tofauti. Maana ya kwanza ni kuonja, ambayo ni kuangalia kitu kama kiko vile kilivyotakiwa kuwa. Na maana ya pili ni kutempt, yaani kushawishi mtu au kitu kufanya jambo kwa kukosea. Kwa hiyo ndiyo maana kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 kinasema Mungu huwa hamjaribu mtu, kwa sababu Mungu huwa hamshawishi mtu kufanya jambo kwa kukosea, ila Mungu huwa anamuonja mtu. Na kinachoonjwa ndani ya mtu ni neno alilolisema Mungu ndani ya huyo mtu. Nikakwambia ndani ya Biblia ya Kiswahili neno kuonja imeandikwa mara moja tu katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 25, na pengine nisome kwa ajili yako kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 25. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Kutoka 15, na pengine nianzie mstari wa 22. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani, wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And he tested them there. Ukizungumza, ukisoma Biblia ya Kiingereza, aliwatest, sio kwamba aliwatempt. Kuna tofauti ya temptation na test kwa wale ambao wameenda shule ya Kihehe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye anaruhusu maonjo. Mungu ndiye ambaye anaruhusu maonjo. Na hivyo si vizuri kuomba uepukane na maonjo, lakini unaweza kuomba uepukane na majaribu. Ndio maana sala ya Baba yetu inasema wazi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utuokoe na sijui majaribu, something like that. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuomba uepukane na majaribu, lakini si vizuri kuomba uepukane na maonjo.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maonjo huja kulingana na wakati au huondoka kulingana na wakati. Yaani haiwezekani maonjo yanayokuja na dhiki yakadumu daima ukawa wewe ni mtu wa kuishi kwenye maonjo tu. Haiwezekani. Mbingu zinapoleta maonjo, Mungu anaporuhusu maonjo, yale maonjo huwa yanapimiwa muda. Sasa ndio narudi kujibu swali lako kwamba ni nini kitatokea kama kile kinachoonjwa kwako hakitaonekana au Mungu hataona kile alichokikusudia anapoonja, nini kitatokea? Bwana asifiwe. Majibu yake ni haya kwamba maonjo yataisha. Muda ule wa maonjo, tabu, ile dhiki itaisha. Itaisha. Ila wewe hutavuka kuelekea kwenye kile ambacho Mungu alikikusudia uelekee, au wewe hutapata majibu, au wewe hutadhihirishiwa majibu ya kile ambacho ulikuwa unamwomba Mungu akupatie. Hebu tusome Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 18. Unaonyeshwa pale kwamba maonjo huwa ni ya kitambo tu, huwa hayakai daima. Hauwezi kuishi kwenye dhiki daima, huwa ni ya kitambo tu. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 18. Biblia inasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yafanya utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie visivyoonekana, bali tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana visivyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo nyepesi, dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Kwa hiyo maonjo huwa ni ya kitambo tu, hayakai daima. Kwa hivyo Mungu asipoona alichokuwa anaonja kwa mtu kwa muda uliopangwa kwa ajili ya hilo onjo, onjo linaondoka, lakini litarudi wakati mwingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ile tabu, ile dhiki huwa ni ya kitambo tu. Kwa hiyo ikiwa Mungu amezungumza kwamba majira kama haya mwakani tabu yako ya umaskini itaisha, kabla haijadhihirika kwisha kwa tabu ya umaskini mwakani, uwe na uhakika hapo katikati, kabla mwaka haujaisha, maonjo yatakuja ili yaangalie umaskini ukiondoka, je, utakuwa na hali gani? Bado utakuwa na uchaji wa Mungu? Kwa hiyo onjo litakuja. Likija, litakapokutazama na kukutikisa kila upande, alafu ukaonekana hauko vile ambavyo mbingu zingetarajia uwe ukiwa ndani ya utajiri. Onjo litakaa kwa muda uliopangwa na kisha litaondoka. Likiondoka litakaa kwa muda fulani tena na kisha litarudi. Na hiyo itakuonyesha kwa ishara kwamba kuna mahali unapiga mark time kiroho na kimwili. Ishara ya kukujulisha kwamba hujavuka mahali pengine katika maisha ya kimtembeo kiroho na kiuchumi yamkini ni kurudia kwa aina ya kufanana kwa maonjo. Ukiona maonjo yanafanana mwaka kwa mwaka, kipindi kwa kipindi ya kufanana, ujue kuna mahali kiroho na kimwili hujavuka. Unazunguka hapo hapo kwa kipindi fulani. Ukiona hiyo dalili, ni ishara kukujulisha kwamba kuna mahali hujavuka kiroho na kimwili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Hebu angalia mfano wa wana wa Israeli ambao wameshawahi kupita kwenye maonjo na Mungu hakuona kile alichokuwa anaonja ndani yake na lile lililowatokea. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kutoka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza, wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako, ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona, walipita hapa mahali panapoitwa Mara, eneo la Refidimu. Paliitwa Mara kwa sababu maji ya pale mahali yalikuwa machungu, lakini palikuwa panaitwa Refidimu. Unakuja ukija kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 13, sitasoma, wewe andika kwa ajili ya wewe kufanya reference. Hesabu 20 mstari wa kwanza mpaka wa 13, unakuta katika safari yao wana wa Israeli wanakutana na tatizo lile lile walilokutana nalo kwenye kituo walichopita nyuma yake. Na mbele huko unakuja kukuta kwenye kitabu cha Yoshua 1, Mungu anawaambia wana wa Israeli, mlivyomzunguka hiyo milima ya Seiri yatosha, geukeni mwende upande wa mashariki. Maana yake katika safari ya wana wa Israeli kwenda Kanani, kwa ajili ya neno ambalo Mungu alisema nao ya kwamba atawatoa katika nchi ya Misri kwenye mikono ya utumwa mgumu na kuwapeleka kwenye nchi ifukukayo shaba na maziwa na asali. Hilo neno ndilo ambalo Mungu alikuwa analionja ndani yao. Akaanza nao safari kutoka Misri, akaanza kuwaonja kidogo kidogo. Aliwaonjea hapo Refidimu, aangalie kama wanamwamini juu ya ahadi aliyowapatia. Alipowaonja pale, wakaanza kunungunika na kulalamika. Mungu akasema, mtachelewa kwa sababu ya hali yenu ya kunungunika. Maana yake alikuwa anajaribu kucheki kama wako tayari kumshukuru Mungu kwa onjo wanalopitia, kwa sababu kuonjwa kwao kuna maanisha kituo kipya kiko mbele yao. Lakini kwa bahati mbaya walinungunika badala ya kushukuru. Waliponungunika baada ya kushukuru, wakaanza kuondoka wakifikiri wanaenda mbele, kumbe wanarudi kwa njia nyingine kurudia kituo kile kile. Ndio maana kwenye kitabu cha Hesabu unaona wanakutana na tatizo lile lile la kukosa maji kwenye kituo kingine. Wanafikiri wanasafiri kwenda mbele, kumbe wanazunguka mahali pamoja. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hali yao ya kiroho ambayo Mungu alikusudia kuiona kwa kupitia maonjo bado hawajabadilika. Kwa hiyo anawazungusha pale pale kwenye kituo kimoja. Ukiona maonjo yanafanana, maana yake hujavuka kwenda eneo lingine, uko kwenye eneo moja unazunguka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini ukiona maonjo yamebadilika, ujue uko kituo kingine na utukufu mwingine. Tabu, aina ya tabu ikibadilika, ujue uko kituo kingine na utukufu mwingine. Niliishi kwenye hayo mazingira, na huko ndiko Mungu ambako alinifundishia. Tuliishi na familia yangu kipindi kigumu. Tulikuwa tunafika mahali tunakosa pesa hata shilingi 100 mnakuwa hakuna. Alafu katika mwaka ni kipindi cha kufanana, mwezi wa kufanana. Kipindi hicho hicho, mwezi huo huo, kila mwaka mnakuwa mna tatizo la pesa, hazipo hata 100 haipo.
Na hiyo huko ndiko kulikosababisha nimuulize Mungu, kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nafuatilia mwaka jana kipindi kama hiki hiki tulikuwa hatuna. Ina maana kuna mtu anatu remote kwamba ikifika kipindi hiki tu hatuna hela. Kwa nini ni kipindi cha kufanana? Sisi sio wakulima kwamba utalima na mazao yataisha kwa sababu unachukua kwenye ghala hiyo hiyo. Hapana. Sisi tulikuwa tunafanya biashara. Kwa nini iwe ni kipindi hicho hicho, mwezi huo huo inakosekana pesa? Ndio Mungu akatuambia kwamba kuna jambo ambalo ninaliangalia kwenu. Kila nikija ninapowatembelea kuliangalia, naona bado hamjabadilika kwenye hilo eneo. Lakini nina ahadi kwa ajili yenu. Hiyo ahadi ndiyo ninayoipima ndani yenu ili kuona kama iko vile ambavyo ningetarajia iwe ndani yenu. Mimi ninawawazia amani, siwawazii mabaya, siwawazii kuwaumiza. Lengo langu sio muumie, ila lengo langu ni kuwapa tumaini katika siku zenu na za mwisho, na kuwapatia baraka katika siku zenu za mwisho. Mnaumia kwa sababu nimeleta maonjo kwa ajili ya kupima kwamba hicho nilichokusudiwa kwa ajili yenu kitafika vizuri huko kinakokwenda. Ndipo tukaanza kujifunza kidogo kidogo ndani ya maandiko, kwa nini shida ifanane. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa tukaanza kujifunza. Na kikubwa ambacho Mungu alikuwa anatufundisha, mimi kwa mimi upande wangu, si kila mtu inaweza kuwa hivyo, ni kutoa. Kutoa sadaka, kumhusisha Mungu kwenye uchumi wetu. Ilikuwa sio kazi rahisi. Mungu alituambia hatutoi. Hatutoi. Na alisema maneno magumu sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunanunua chakula, mchele gunia 2 3. Na tulikuwa watatu tu kipindi hicho, hatujazaa wengine. Na Mungu akatuambia neno la Mungu kwenye kitabu cha Malaki kwamba tunapata mbegu nyingi lakini zinapotea. Tunapata vitu vingi lakini tunaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Kwa hiyo tukaanza kujifunza kutoa sadaka kidogo kidogo, kidogo kidogo. Baadaye hiyo hali ikapotea, ikaisha. Hali za maonjo yakabadilika kwa namna nyingine, tukajua okay, hasa hii ni utukufu mwingine. Na usifikiri ilikuwa rahisi. Wakati maonjo yamebadilika, tulikuwa naenda na nungunika, Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Ndipo Mungu akanifundisha, hatulalamikagi kwenye hiyo situation. Unatakiwa kwanza umshukuru Mungu kwamba umevuka level nyingine ya utukufu. Na ni kweli nilipofuatilia niligundua nimebadilika kiroho na kiuchumi, kimwili na kiroho. Kwa hiyo ninachokuambia ni hiki: Mungu akiruhusu onjo lije kwa ajili ya kuonja jambo ndani yako, lile onjo litakapopita na likaona hauko vile unavyotakiwa kuwa, lile onjo muda wake utaisha. Ukiisha litakaa kwa muda fulani, litarudi tena. Ndiyo maana ni vizuri ufahamu unaombaje ukiwa kwenye maonjo. Nilikufundisha jana kwamba jambo la kwanza unapopita kwenye maonjo, mshukuru Mungu. La pili, utubu kwa ajili ya jambo lolote ambalo kila anapokutazama anaona hauko sawa. Kwa sababu wakati mwingine kuna vitu akikutazama haviko sawa. Inawezekana una kiburi, na pengine pesa ikiongezeka na ukaanza pengine kupulizia perfume, utaona wengine wananuka, ndio wewe tu unanukia. Na pengine utaacha ushirika wako na Mungu, utategemea pesa. Kwa hiyo lazima utubu, na utubu katika level ya kunyenyekea sana, ili Mungu akufanye kama apendavyo. Ule wimbo tunaimbaga, hey Mungu nifanye kama upendavyo, sio wimbo mdogo. Maana yake ni wimbo unaotaka Mungu akutengeneze katika namna aipendayo yeye na sio unavyotaka wewe. Na Mungu akija kukuonja, sometime una misimamo ambayo haiendani na ufalme wa Mungu, ni ya kwako binafsi, ya ukoo, una kiburi cha kihehe. Na sometime anataka kuondoa hiyo hali, akubadilishe jumla. Lazima unyenyekee. Mungu kukuchukua hatua nyingine, ana mchakato mwenyewe anaojua na anatumia maonjo kuhakikisha kwamba amekutengeneza Umekuwa uko vizuri na unavuka hatua nyingine, lakini haupishani naye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na nasema na wale ambao wameokoka pia, najua wenzangu wanawafundisha darasani, mtakutana na maonjo, msikate tamaa mkikutana na maonjo. Mkikutana na maonjo namna hiyo, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Ulizeni msaada wa Mungu ili Mungu awatengeneze kama anavyotaka yeye. Muonekane kwa jamii kama kielelezo cha ufalme kwenye jamii. Kwa sababu kwa kielelezo cha ufalme kwenye jamii kuna vitu lazima Mungu avipunguze. Biblia inasema avipogolee. Kupogolea ni kuondoa majani mafu katika mmea ili yale yanayozaa yazae kwa nafasi, kwa kunyonya chakula kwenye ardhi. Kwa hiyo neno la Mungu litawapogolea. Ndio maana ya kufundishwa darasani mnakoketi huko kufundishwa hilo neno kwa ajili ya kupogolea, kuondoa majani mafu, matendo ya kale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu hiyo, inapotokea unakutana na aina nyingine ya maonjo au tabu, ni ishara muhimu sana kwenye maisha yako kujua kwamba umeingia kituo kipya kwenye safari yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yanaweza yakawa ya namna mbalimbali, kwa sababu unajua mwingine anaweza tu akawa anawaza upande mmoja tu wa maonjo. Unajua maonjo anayechagua sio wewe. Mungu ndiye anachagua ni muonjeshe kwenye eneo gani. Anyway, ngoja nitoe shuhuda hizi zitakusaidia. Katika mchakato wa maonjo kwenye maisha yangu, eneo mojawapo ambalo nimeshawahi kuonjwa ni eneo la ndoa. Najaribu kutoa tu mifano ili kusaidia uweze kujua mapana ya maonjo. Na eneo la ndoa nililoonjwa kwa kiwango kikubwa, mimi nilikuwa na wivu. Wivu kweli kweli. Kweli kweli. Na hasa mke wangu akisafiri. Safiri, napiga simu kila baada ya dakika 5. Na kama yuko kwenye basi, mtu akipiga chafya pembeni lazima niulize, nani huyo kapiga chafya? Na kwa sababu ya wivu tulikuwa tunagombana karibu kila siku. Kila siku mnagombana pale. Kila siku. Simu ukipiga haijapokelewa, mama anawekaga kwenye pochi, alafu ndani ya ile pochi kuna kizipu. Anafungua kile kizipu, anaweka ndani ya, yani kwenye pochi alafu ndani ya pochi. Kwa hiyo ukipiga simu unaweza kupiga hata siku nzima. Yuko pale anaosha vyombo, hajui. Na akija kucheki anachochea maharage hata hawezi kureply, apige tena call back, hamna. Sasa ikitokea namna hiyo ndo ugomvi ulikuwa unazidi. Tunagombana mpaka basi. Siku moja nimeingia kwenye maombi, Mungu akaniambia, Batwel, nipe moyo wako. Nikamwambia nishakupa siku nyingi, mimi si nimeokoka. Nishakupatia siku nyingi. Akarudia tena, nipe moyo wako. Alafu wakati ninaanza maombi ile kujitakasa ile, najitakasa, uwepo upo kwenye maombi, najitakasa. Nikimaliza ile nimejitakasa, navuta ajenda nianze kuziombea zile ajenda, uwepo wa maombi unakatika. Ukikatika ndio naitwa Batwel, nipe moyo wako. Ilienda hivyo miezi, haikuwa siku moja, miezi. Baadaye nikawa sichangamkia ajenda tena, nikaamua kurudi nimuulize Mungu, unamaanisha nini nikupe moyo wako? Maana kama kuokoka nimeokoka. Akasema, mke wako ana nafasi kubwa sana moyoni mwako kuliko mimi. Kwa hiyo kila nikiongea mke wako anakuja anasimama kwenye nafasi ambayo mimi natakiwa tuzungumze mimi na wewe. Nikamwambia ndio, si mke wangu. Nilikuwa sijibu hivi, lakini moyoni mwangu anapozungumza ninajibu, ndio, si mke wangu. Akaniambia baadaye, nilimuuliza sasa nifanye nini? Akaniambia nipe mimi mkeo. Kwa sababu wasiwasi wangu mkubwa, Mama Hongera, wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa mke wangu akibeba mwingine itakuwaje? Ndio wasiwasi wangu ndio ulikuwa huo. Yaani nikibebewa itakuwaje? Yaani hiyo ilikuwa inaniumiza kweli kweli. Sasa Mungu aliniambia nipe mkeo.
Alafu akaniambia, nipe mimi mkeo ili imani yako isiwe kwa mkeo, ila imani yako iwe kwa mimi niliye na mkeo. Kwa sababu mkeo akiwa kwangu hakuna atakayembeba. Kwa hiyo wewe usiweke imani yako kwa mkeo, weka imani yako kwangu mimi niliye na mkeo. Nikaanza kumwambia sasa naanza kukuelewa. Sasa naanza kukuelewa. Nikamwambia ila sijawahi kuona, nionyeshe andiko. Akasema sinamkumbuka mtu anaitwa Ibrahim. Alikuwa na mke ambaye Biblia inasema alikuwa na uso mzuri, alikuwa mrembo yule mwanamke. Na alisafiri naye siku moja kuelekea huko Gerari. Akakutana na mfalme kule Gerari. Mfalme wa Gerari. Mfalme wa Gerari, kwa sababu wale watu walikuwa sio wacha Mungu, Ibrahimu alijua watambebea mkewe, na yeye alikuwa na wasiwasi kama mimi. Alijua watambebea, na wakimbeba namna hiyo watamuua ili wambebe, maana alikuwa mzuri. Kwa hiyo wakapatana, tuitane kaka na dada. Mfalme wa Gerari alipofika namna hiyo alimchukua Sara akasema, Sara leo atalala kwangu. Ibrahimu akapewa lodge. Lodge unajua ni self contained. Chumba kile kina maji, kina TV, kina friji, kina kila kitu. Akapewa na mablanketi. Kaambia uwe nalala hapo. Sara leo analala kwa mfalme. Kwa Sara akalala kule siku ile. Ibrahimu kwa sababu mwenzangu alifaulu, aliamua kumuondoa Sara moyoni mwake akampatia Mungu. Imani yake Ibrahimu haikuwa kwa Sara, ilikuwa kwa Mungu aliye na Sara. Kwa hiyo kwa sababu ilitokea namna hiyo, Mungu akashuka kutoka mbinguni akaenda straight ikulu kwa mfalme wa Gerari. Akamwambia mfalme, umekufa wewe pamoja na watu wako wote, maana mwanamke uliyemchukua ni mwanamke wa nabii wa Bwana. Unajua maana yake nini kuambiwa umekufa na watu wako? Maana yake hapakuwa na tendo la ndoa nchi nzima siku hiyo. Kwa nini? Sara mke wa Ibrahimu anayemwamini Mungu na aliyetoa moyo wake kwa Mungu yuko kwa mfalme wa Gerari. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na usifikiri hiyo ilikuwa kazi ndogo kwangu. Na nadhani Mungu alileta makusudi ili niweze kujifunza. Kwa hiyo ninachokuzungumzia hapa ni hiki. Mungu analeta maonjo kulingana na wewe ulivyo. Hayawezi kufanana na hayo ya kwangu. Hayawezi kufanana na hayo ya kwangu. Na ni kweli nilipogawa mke, nikagawa kwa Mungu. Na baada ya hapo akasema, mke tumefaulu, umeweza kumgawa. Bado kingine, lete vyote kwangu. Kwa sababu pia nilikuwa napenda vitu vyangu. Vitu vyangu, yani mimi vitu vyangu. Vitu vyangu. Kwa hiyo na hapo napo palikuwa shughuli. Akasema lete vyote kwangu, ili kusudi chochote kikiguswa isiwe tabu. Kuna wengine hapa ukiwa na gari lako unatamani ulale nalo chumbani, na ikitokea limeguswa hapo kidogo tu angalau wanakupeleka ICU, unapumulia mirija, utafikiri uhai uko kwenye gari. Lazima hilo eneo Mungu alikague, ahakikishe kikipotea kila kitu haimsumbui. Ndio maana mtu mmoja anaitwa Ayubu, kila kitu kiliisha, kila kitu. Aliletewa taarifa mbaya mfululizo kwa siku moja. Amekaa kidogo, anaingia mtu anamwambia, nilikuwa na ng'ombe, mchungi wale wanaochunga ng'ombe wale. Ananiambia nilikuwa machungani, wakati ninachunga radi ametokea, amepiga kundi lote, nimebakia mimi tu kukuletea habari. Ayubu anamwambia haya, asante, nimepokea habari hiyo. Anakaa kidogo, anaingia mwingine, watoto wako walikuwa bichi, walienda kuogelea, walikuwa na pikiniki, bahati mbaya kumetokea wimbi la maji, wamelambwa wote, nimetokea tu mimi dereva wao kukuletea habari. Anakaa muda mfupi, anaambiwa zile apartment ulizojenga kule Iringa mjini ambazo umepangisha watu wanaishi kule, zote imetokea tetemeko, zimebomoka zote, nimebaki tu mimi manager kukuletea habari. Akaletewa taarifa mbaya mfululizo kwa siku moja, akaishia kusema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Ni lazima uwe umesubmit kila kitu kwa Mungu, alafu ubaki na yeye mwenye vyote. Mungu atakucheki kwenye hayo mazingira. Nazungumza kuhusu majaribu, maonjo. Mungu atacheki ukoje. Atacheki ukoje, una hasira za kihehe kiasi gani?
Una hasira kiasi gani? Nilikuwa najiuliza siku moja, kama umefikiri una hasira kiasi hicho, alafu wakaja watu ni mtumishi kama hivi, wanahitaji kukuona na una hasira, utasema ngojeni hasira ishuke, alafu nitakuja kuwahudumia ikishashuka. Haiwezekani. Hayo maeneo yote inategemeana ni eneo gani Mungu anakuangalia. Atacheki, ataangalia. Kuna watu wana vinyongo, wanakuwa wamekasirika mwezi mzima. Ana kinyongo mwezi mzima. Kakasirika tu mwezi mzima. Mungu ataliangalia hilo eneo. Acheki ukoje. Atakuletea vitu vya kukasirisha makusudi, makusudi. Aone una manage kiasi gani. Atakupitisha maeneo ya aibu, aone. Kwa sababu yamkini umetokea, inategemeana umetokea wapi. Mwingine huko umetokea kwenye maeneo ya juu juu kidogo. Mungu atakucheki kwenye aibu unakuwaje. Sijui kama niongeze ushuhuda mwingine. Tulipita wakati mgumu sana, na tulikuwa tumepanga nyumba katikati ya mitaa, sehemu moja inaitwa Kigogo kule Dar es Salaam. Na wakati tunapita kwenye wakati mgumu namna hiyo, nilifika siku moja nikataka kuingia kwenye maombi, ni katikati. Na wakati nataka kuingia kwenye maombi nikamwomba mke wangu, chumba kilikuwa kimoja tu hicho, ndio store ya mkaa hiyo hiyo, hiyo michere tulikuwa tunaweka hapo hapo, na maji yalikuwa na shida, tuna ndoo kama 50 hivi kwenye chumba hicho hicho, na hiyo hiyo ndio sitting room hiyo hiyo, na hiyo hiyo ndio jiko hiyo hiyo, kila kitu kiko kule ndani. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo lolote lazima uombe ruhusa. Kwa hiyo nilimuomba ruhusa mke wangu, naomba niingie kuomba, nasikia kuomba. Naomba niingie kuomba kidogo. Kwa hiyo kama ni nani vitu vyako vya kupika chukua kabisa, maana inawezekana sijajua nitatumia muda gani. Nilipoingia kuomba namna hiyo, kumbe nyuma ya dirisha kuna wamama wanasukana hapo nyuma hapo. Wambea, wale wambea, Wazalamu. Wanasukana hapo nyuma, wanagongana mikono, wana vicheko pale nyuma. Nikaanza kuwaza, na kila mtu alikuwa anajua tumeishiwa. Nikaanza kuwaza, hivi nikianza kuomba si watajua wameishiwa hao, ndio wanaomba, waishaishiwa hao. Kwa hiyo nikaanza nikatafuta mbinu. Nikatafuta mbinu kwamba hapa kuomba lazima niombe kwa sababu nasikia kuomba. Niingie kwenye tendegu lile la kochi. Niingize kichwa kule kwenye tendegu la kochi. Ili nikiingiza kichwa kule na kuna joto, sio mchezo, joto. Nimevua saa hiyo, nimevaa kaptula na nina kisingirendi. Kwa hiyo nikasema niingize kichwa kwenye tendegu la kochi ili nianze kuombea kule chini kule, nimalizie kule. Wakati nimeingia kule, ile hali niliyokuwa nasikia kuomba ikaisha, ikakatika. Nikatoa tena kichwa. Kumbe mwenzangu alikuwa hajaondoa matandabui kule, kwa hiyo nikatoka nayo na kichwa hivi. Nikajifuta tena pale, nikaanza kuuliza Mungu, sasa ndio nafanyaje? Akaniambia, nataka uombe hivyo hivyo na hao wengine wakisikia, ili nitakapokusaidia wajue Mungu anayemtumaini aliyekuwa anamuomba amemsaidia. Aliposema namna hiyo, nikapandisha mguu juu ya kitanda namna hii. Nikaanza kusukuma yale maombi. Niliomba kweli kweli, walianza kuondoka wenyewe na waona hivyo wanasogea pembeni, maana waliegamia kwenye dirisha la ukuta wa nyumba yetu sisi. Naona wenyewe wanapisha, wanaenda kukaa pembeni wakae pale. Nikasukuma yale maombi mpaka nikamaliza, nikavua kisingirendi changu nikachuja hivi, jasho linamwagika chini kama vile imelowekwa kwenye maji. Nikamaliza muda wangu nikatoka. Na ni kweli Mungu alipokuja kutusaidia, kuna wale wenzetu wale wanavaga suruali zinakuwa zinakatiwa humu, ni mini kaptula. Maana ile ni mini kaptula. Walikuwa wanakaa jirani hapo, wanafungaga vichwa moja kwa moja. Yesu alipotutokea akatusaidia, walikuwa wanakuja wanatupa mikono wanasema, Mungu wako unayemtumaini amekusaidia, msimuache. Kuna mazingira ambayo Mungu anaweza kukupitisha ambayo kila mtu atajua uko kwenye shida, na usije ukaanza kujificha ficha unajibalaguza. Hapana, wacha ijulikane, na siku Mungu atakaposhusha neema yake watajua yule ambaye tulikuwa tunamuona si kitu, sasa Bwana amezuka juu yake. Kwa hiyo usikate tamaa hata kidogo. Mungu akikupitisha kwenye maonjo, usikate tamaa, usione aibu. Biblia inasema wazi, wala msione aibu juu ya hicho mnachopitia kama ni kitu kigeni. Mungu akikufundisha kumtegemea, anaweza kukupitisha mahali pagumu sana, pagumu sana. Haleluya, haleluya.
Mimi nakufundisha tu mbinu, na sometime nilikuwa sina mpango wa kutoa hizi shuhuda, lakini ni muhimu nizitoe kwako ili uweze kuzielewa. Niseme mbinu ya tatu leo, mbinu ya tatu. Nilikuwa nasogeza kidogo jambo la jana. Niseme mbinu ya tatu alafu tumalize hapa mara moja. Mbinu ya tatu ya ushindi ndani ya Yesu ni maamuzi. Mbinu ya tatu ya ushindi ndani ya Yesu ni maamuzi. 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 Kuna vitu kwenye maisha usipoamua haviwezi kubadilika. Kuna vitu kwenye maisha usipoamua wewe, Mungu hawezi kukusaidia. Hana namna. Kwa hiyo maamuzi ni mbinu muhimu sana ya kukusaidia kuishi maisha ya ushindi kwenye maisha yako. Ni mpaka wewe ufanye maamuzi fulani ndipo Mungu aingilie kati. Shetani anaweza na anawaogopa watu wanaokuwa na tabia ya uthubutu na kufanya maamuzi. Shetani anawaogopa kuliko maelezo. Unaweza kufanya maamuzi chanya yanayoweza kugusa maisha ya wengi sana. Ndio maana shetani anaweka roho ya woga mioyoni mwa wengi ili wasifanye maamuzi. Watu wengi Mungu amewapaka mafuta ya kufanya biashara. Wana neema za kufanya biashara, ila wanaogopa kuanzisha biashara. Kwa hiyo wanabaki maskini, na biashara hizo zingeweza kuajiri wengine yamkini. Na shetani anaweka hiyo makusudi. Kuna vitu usipoamua kwenye maisha yako utabaki unapiga mark time mahali fulani, huwezi badilika. Ilikuwa ngumu sana kwangu mimi nikiwa nimeoa na watoto wanaenda shule kuamua kwenda shuleni nivae sare za shule. Sina kazi na shule ya kulipia ada. Maamuzi yalitikisa mbingu na nchi na bahari. Pesa za ada zikaja, lakini ningesema nitapata wapi pesa? Mimi sikusomaga, ningekuwa wapi leo? Lakini ilifika siku moja nikaamua, na niliamua katika mazingira hayo ya kutokuona aibu, na waliongea sana sana. Si jambo rahisi kuvaa sare za shule, na wanao wanavaa sare za shule. Asubuhi mnaachana, mnasema bye bye, na wanasema bye bye daddy. Ni lazima uwe na uthubutu ndani. Niliamua, na nilisikia watu wengine wakiongea kabisa nikiwa nimevaa sare. Anasoma elimu ya watu wazima huyu. Lakini maamuzi yalibadilisha atmosphere kwenye maisha yangu yote kabisa. Maamuzi yalivuruga kila kitu kwenye ulimwengu wa roho. Kile ambacho walitangaza wakijua kabisa haka ni kama maskini, haka hakajaendaga shule, hawa hawasomagi kwao, kwao hakuna mtu aliyesoma. Maamuzi yalichange everything. Mpaka leo natafutwa na watu kutoka Uingereza, Marekani, wanaweka appointment tukutane, wanatafuta maamuzi. Kuna vitu usipoamua kwenye maisha yako haviwezi kubadilika. Havitabadilika. Vitakutazama, utavitazama. Unamsubiri Mungu na Mungu anakusubiri wewe. Kwa sababu Mungu anasubiri uamue ili aingilie kati maamuzi yako. Kwa hiyo mnakaa mnaviziana. Mungu anakusubiri na wewe unamsubiri. Unavyozidi kumsubiri huku unanungunika, unahangaika, na yeye anakushangaa, na yeye anakusubiri wewe. Angalia kitabu cha Marko. Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 34. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mwanamke mgonjwa huyu aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Sikiliza mstari wa 28. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga-songa, na wewe wasema ni nani aliyenigusa?
Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingia na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa na tatizo la kutoka damu miaka 12. Ameuza vijiko, sufuria, mashamba na kila kitu, lakini haikumfaa kitu. Ametafuta wataalamu wanaoweza kushughulika na matatizo ya wanawake, lakini haikumfaa kitu. Hali yake ilizidi kuwa mbaya. Biblia inasema alikuwa mahali alisikia habari za Yesu, akasema, nitakwenda, nitagusa pindo lake na msiba wangu utaisha. Yesu alikuwa hajui kuna mwanamke wa namna hiyo hapo mjini, alikuwa hana taarifa, hajui. Na kwa desturi za Wayahudi, mahali wamekusanyika wanaume, wanawake hawatakiwi kukatisha. Biblia inasema huyu mwanamke alikatisha kwenye makanzu ya wanaume, anapenya penya, anatafuta pindo la Yesu liko wapi. Yeye huyu mwanamke alitengeneza uponyaji wake kwa maamuzi yake mwenyewe. Aliamua akasema, nitakwenda, nitagusa pindo lake na msiba wangu utaisha. Without awareness, bila taarifa ya mwenye pindo. Listen to me, kuna watu ni wagonjwa, hawajawahi kuamua hata siku moja ya kwamba leo nikikanyaga ule uwanja nataka kila kinachonisumbua kwenye maisha yangu kiishie hapo. Alimradi kuna madhabahu ya Mungu imejengwa kwa jina la Bwana, nataka inyonye kila kitu kinachonisumbua ndani yangu. Hawajawahi kuamua. Wako wameweka project za kuombewa, wanasubiri kila siku waombee. Mtumishi huyu akija wanaombewa, huyu akija anaombewa. Hajawahi kuamua lini mwisho wake. Huyu mwanamke aliweka demarcation, aliweka mwisho kwamba leo nikigusa pindo la vazi lake ni mwisho wake. Ni nini kilimsaidia huyu mwanamke? Maamuzi. Aliamua. Wewe hujaamua. Unasubiri nani atakubandikia mkono juu ya kichwa chako? Wewe unasubiri watumishi, kila akija huyu unaombewa. Wamekubandikia mikono, wamebandika miguu na wengine wamelala juu yako. Listen to me, hujaamua. Maamuzi yanaweza kubadilisha kila kitu kwenye maisha yako na ukaishi maisha ya ushindi. Nimezungumza masuala ya kibiashara. Kuna watu ambao ni wazito kuamua kuanzisha biashara. Anaogopa. Ni kwa nini nikianzisha hii itakuwaje? Pesa yangu itapotea. Ana maswali mengi. Amua. Ukishaamua itakuwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Wote ni walevi au wote ni makahaba. Wewe ukiamua una change historia ya ukoo wenu kwa maamuzi yako ya kusema leo nampa Yesu maisha yangu. Kweli kwenu hapakuwa na mtu yeyote alishawahi kuokoka, ndio wewe. Kwa maamuzi yako utabadilisha historia ya maisha yako. Unatengeneza maisha ya ushindi. Kuna vitu huwezi kushinda usipoamua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu mpaka uamue. Amua. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumwabudu Mungu. Hebu tumwabudu Mungu. Mbingu zinataka watu wathubutu ambao wako tayari kufanya maamuzi hata kama ni magumu. Kuna vitu usipoamua Mungu hawezi kukusaidia. Nashangaa sana kuyaona maamuzi ya mwanamke huyu aliyetokwa na damu miaka mingi. Unajua Biblia inasema Mungu ana nguvu. Ila ile Mungu kuwa na nguvu haina maana ya kwamba nguvu zake zitakusaidia. Ili nguvu za Mungu zikusaidie zinategemea maamuzi yako. Yesu alikuwa na upako, ulikuwa mpaka kwenye mavazi yake. Lakini ule upako uliokuwa kwenye mavazi yake haukuwa wa msaada, ni mpaka apatikane mtu aliyeamua kuutumia. Kwa sababu nguvu za Mungu zinaingilia maamuzi yako. Tumwabudu Mungu. Thank you Lord. Microphone ya huyu ndugu tafadhali. Hallelujah. Hallelujah. Microphone ya Felix.
Hallelujah. Hallelujah. Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani, amani moyoni mwangu kwa Yesu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami, yunami moyoni mwangu. Amani, amani moyoni mwangu. Mwambie kwa Yesu Mwokozi
Nafasi hii kwa ajili ya wale ambao hawajawahi kumpokea Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hii ni nafasi muhimu sana kwa ajili yako ili uweze kuanza kuishi maisha mapya ndani ya Yesu. Wokovu sio dini mpya, ila ni maisha mapya ndani ya Yesu. Na kabla hatujaendelea kwenye jambo lingine, nikupe nafasi hii mahususi kwa ajili ya wewe nawe upate kumpa Yesu maisha siku ya leo. Na kabla hawajampatia watu maisha, nipate kufanya sala hii kwa ajili hao walioko tayari. Tuombe. Yesu uliyesema, lihubirini neno langu katika viumbe vyote, aaminie na kubatizwa ataokoka. Ninajua wako uliosema nao, kwa kuwa hakuna aujiaye ufalme wako asipofundishwa nawe. Najua kuna uliosema nao kwenye mioyo yao na kuwafundisha kwa ajili ya ufalme wako. Adui asiwazuie kwa vyovyote katika jambo hili muhimu lenye athari ya maisha yao yote. Waruhusu katika ujasiri wapate kukupatia maisha kama walivyokusudia, katika jina la Yesu, amen. Kama uko hapa na unataka kumpa Yesu maisha kwa ujasiri kabisa, nyosha mkono pale ulipo na mimi nitakuongoza sala ya kumrudia Yesu. Nyosha juu kabisa niweze kuona mkono na wenzangu waweze kukuona, ili nikuongoze hiyo sala. Kama uko hapa unataka kumpa Yesu maisha, nyosha juu kabisa, sijaona mkono. Nyosha juu kabisa. Nyosha juu kabisa. Sisi tutahubiri lakini tutaondoka, na hii nafasi ni adimu. Sio mara nyingi sana utasikia hili tangazo la namna hii. Sio mara nyingi utasikia tangazo la namna hii. Alright, sijaona mkono, labda kama kuna aliyenyosha alafu macho yangu hayajamfikia. Tumwabudu Mungu na kisha tufanye maombi.
Mfalme mkuu takatifu, Mfalme mkuu takatifu, wewe ni mfalme mkuu takatifu, Mfalme mkuu takatifu, Mfalme mkuu, mfalme takatifu, sema mfalme,
Mfalme mkuu takatifu,
mfalme mkuu,
Mfalme mkuu takatifu,
wewe ni mfalme,
Mfalme mkuu takatifu,
wewe ni mfalme
Mfalme mkuu takatifu,
takatifu. Witasema mfalme mkuu takatifu, wewe ni mfalme,
Mfalme mkuu takatifu, Mfalme mkuu takatifu,
mfalme, mfalme, wewe ni mfalme
Mfalme mkuu takatifu,
takatifu, wewe ni mfalme,
Mfalme mkuu takatifu,
mfalme wa wafalme,
Mfalme mkuu takatifu.
takatifu.
Nyanyua mikono yako juu tupate kufanya sala kwa ajili ya siku ya leo. Yesu, ishi na kumiliki daima na milele. Asante kwa ajili ya siku ya leo uliyoifanya, na asante kwa uaminifu wako, na asante kwa ajili ya watoto hawa mmoja mmoja baada ya mwingine waliohudhurisha nafsi zao mbele zako. Na kabidhi lile neno walilopokea kwenye mioyo yao, adui asije kaongeza wala kupunguza chochote wala kuiba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ifanye lizae, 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 1 30, 1 100, kwa utukufu wa jina lako, asiwepo asiyezaa kwa hilo neno, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na yamkini kuna aliyefika kwenye viwanja hivi ulivyoviweka wakfu mwenyewe, na nguvu zako zimefunika na kuatamia na kutamalaki kwenye viwanja hivi. Amekuja akiwa mgonjwa, amekuja akiwa na tatizo mbalimbali, kwa kadri ya shida aliyonayo. Ninakusii e Mungu, jioni ya leo uwe majibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa ni ugonjwa kwenye mwili, kwenye damu, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye mirija, kwenye ngozi, kwenye kila mahali, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Kila jina lenye ugonjwa, ugonjwa wenye jina la kwake, una masikio na unasikia. Hilo jina halizidi jina la Yesu. Jina la Yesu lapita kila jina, na mimi natangaza hilo jina juu ya hilo jina la ugonjwa alionao huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe ugonjwa sikia, jina la Yesu lapita kila jina. Jina la Yesu lapita kila jina. Ewe tatizo sikia, jina la Yesu lapita kila tatizo. Kwa jina la Yesu Kristo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia mwili wake, achia nafsi yake, achia roho yake, achia mifupa yake, achia ndoa yake, achia uchumi wake, achia chochote alicho, achia tumbo lake, achia uzao wake, achia watoto wake, achia biashara yake, achia mashamba yake kwa jina la Yesu. Achia kila ulichoshikilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza mene mene tekeri na peresi. Kila kilichong'ang'ania, roho ya udhaifu, magonjwa nyemelezi, leo ni mwisho. Nimetangaza, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Magonjwa nyemelezi kwenye maisha yake, hakai muda mrefu, kila wakati anasema anaumwa. Leo ninavyosema ni mwisho. Leo ninavyotangaza ni mwisho. Angalia, nasikia ushuhuda juu yake, nasikia ushuhuda juu yake. Magonjwa nyemelezi ambayo amekuwa kila wakati anasikia kuumwa na hafanyi kazi kwa uhuru, leo ni mwisho. Leo nimetangaza na mmesikia, leo ni mwisho. Nimeshasikia akishuhudia kwamba hiyo hali imepotea. Nimesikia akisema hiyo hali imepotea. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa nyemelezi, homa za usiku, leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Tatizo kwenye kisigino, tatizo kwenye kisigino, toka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu. Uzito kwenye kifua, uzito kwenye kifua, vichomi kwenye kifua, majini subiani, uzito kwenye kifua, toka, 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 toka. Na achilia damu ya Yesu kama bomu kwenye hicho kifua kwa jina la Yesu Kristo. Lipige hicho kifua kwa jina la Yesu. Mapepo mlioshikilia hicho kifua, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kifua chake kimekuwa chepesi, kifua chake kimekuwa chepesi, kiuno chake na mgongo wake umekuwa mwepesi. Huo uzito kwenye kiuno umetoweka, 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 umeisha kabisa. Maumivu kwenye kiuno sasa anaweza kuinama na kuinuka bila shida. Sasa anaweza kuinama na kuinuka bila shida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maumivu ya kichwa ya mara kwa mara kwa jina la Yesu Kristo. Ubaridi unapita kwenye hicho kichwa, unasikia kitu kama ubaridi, hiyo hali inaisha kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu ya kichwa leo yameisha. Bwana amekomesha mateso na mateso hayatainuka mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona watu wanakipokea miujiza katika jina la Yesu Kristo. Liko jambo linatokea kwao kwa jina la Yesu Kristo. Hizo hali zinapotea, hazitatokea tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa wema wako na uaminifu wako, na heshima na utukufu daima vitarudi kwenye kiti chako cha enzi, maana wewe ni Mungu usiyepokezana utukufu na mwanadamu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe, mpatie nia kwake, mpatie nia kwake. Nitapokea shuhuda kutoka kwa watu kuanzia Jumamosi. Tumebakiwa na siku kama tatu tu ili tumalize. Nitapokea shuhuda za watu kuanzia Jumamosi na Jumapili. Najua kutakuwa na shuhuda. Kuna watu wataponywa hadharani. Hata usipowekewa mkono utapona. Usiweke hiyo utamaduni wa kupenda kuwekewa mikono sometime, lakini ukifika hapa na nimetamka namna hiyo, unapona kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitapokea hizo shuhuda na uhakika kutoka kwa watu kuanzia hiyo siku ya Jumamosi. Utakutana na wenzangu wenye shuhuda, ushuhuda wa kweli, ushuhuda wa kweli. Utaona wenzangu, utawaeleza ni nini kilikuwa, alafu tutamtukuza Mungu pamoja na kumrudishia utukufu kwenye kiti chake cha enzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna darasa tulikusudia kesho la uongozi, lakini nimeambiwa wengine wanakuwa kazini. Sijajua, tutaconfirm. Tumeona ili kusudi tuweze kushiriki pamoja na wale walio wafanya kazi, tufanye Jumamosi.
Nina vitu vingi vya kiuongozi. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumamosi ni muhimu. Tulisema saa 2, tuwahi saa 2 sharp. Bwana asifiwe. Kwa wale viongozi, na ningeomba kwenye hiyo semina ya viongozi, kwa wale timu ya waombaji nao wawepo, kwa sababu kuna vitu vyao kule ndani. Kwa niombe na wale walio waombaji wawepo, lakini pia nikaribishe hata wale ambao wanatarajia kuwa viongozi, kwa sababu wengine watastaafu ujue. Kwa hiyo sasa tutakuwa na rasilimali watu ambaye haijawa trained. Kwa hiyo hata wale wanaoona wana uongozi ndani yao, hata kama sio kiongozi sasa, unakaribishwa hiyo siku ya Jumamosi saa 2, saa 2 asubuhi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tulikuwa na zawadi ya wale watu waliookoka, na kuna tuliona tuliokuja nayo waliookoka idadi yao ilikuwa kubwa zaidi. Tulijaribu kuwasiliana na wenzetu wa Dar es Salaam kama waweza kututumia nyingine. Sasa hatujawasiliana nao kujua itakuwaje. Kama itakuwa kuanzia kesho hatutaipata, tutatoa iliyoko kwa wale waliopo, alafu hiyo nyingine tutaituma kwa njia ya mabasi. Kwa hiyo niombe ni tuitoe hiyo zawadi kwa watu waliookoka siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kama kuna mwenzio unajua ameokoka, asikose siku ya Jumamosi, kwa sababu tutaitoa hiyo zawadi ambayo tulikusudia kuwapatia. Mungu Mwenyezi awabariki. Usisahau kuombea siku ya kesho na siku zilizobaki mbele yetu. Bwana Yesu awatunze.
Haleluya. Haleluya. Ninaomba kamata sadaka yako. Na mchungaji tafadhali taomba kwa ajili ya sadaka na kuwaweka watu mikononi mwa Mungu kwa ulinzi. Shika sadaka yako. Mchungaji ataombea hiyo sadaka, halafu ataachilia ulinzi juu yako na kukuachilia baraka. Wakati tunatoa sadaka, praise, tutaendelea kumsifu Mungu. Mungu akubariki, lakini ninaomba kesho uwahi zaidi ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru tukisema asante kwa ajili ya muda huu na kwa ajili ya siku hii ambayo imeifanya kwa ajili yetu. Watoto wako tazama, wameishika sadaka wanapoenda kutolea wewe Mungu madhabahuni pako. Sadaka hii inapita kulingana na mahitaji ya kila mmoja ambayo ameyashirikisha mezani pako Mungu. Tunaomba ukatende sawa na vile ya maombi ya mtoto wako mmoja mmoja. Damu yako ya thamani ikamfunike, damu yako ya thamani kamtunze mtoto wako, damu yako ya thamani imlinde mtoto wako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, tunaomba hayo na kushukuru. Amen.
Amen. Praise, karibu huku tuendelea kutoa sadaka zetu.
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi sijaona,
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Sijaona,
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Mimi sijaona,
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Mimi sijaona,
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu
ila ni wewe Bwana,
ila ni wewe Bwana uliye juu.
Mimi sijaona,
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
ila ni wewe tu Bwana. Haya, mchezee Yesu sasa. Aha.
Imba, mimi sijaona,
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
mimi sijaona.
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Mimi nimetembea milima na mabonde, sijaona wa kumwabudu ndani ya bahari, hata nchi kavu Baba, mimi sijaona hey, wa kumwabudu, mimi sijaona
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu
ila ni wewe,
ila ni wewe Bwana uliye juu.
mimi sijaona,
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
sema sijaona wa kumwabudu
Sioni mwingine mimi